Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi dola nyingine milioni 600 kwa ajili ya mradi mkubwa wa reli katika mataifa kadhaa ya Afrika kama moja ya hatua zake za mwisho za sera ya kigeni ya utawala wake. Rais wa Marekani amewaambia viongozi wa Afrika kwamba bara hilo limeachwa nyuma kwa muda mrefu. Biden pia alifanya ziara kwenye mradi wa reli wa Lobito na kuutaja kama uwekezaji mkubwa zaidi wa treni wa Marekani nje ya nchi hiyo. Viongozi wa Afrika waliokutana na Biden hapo jana walisema reli hiyo inazipa nchi zao njia ya haraka zaidi ya kusafirisha madini na bidhaa pamoja na kuyafikia kwa urahisi masoko ya magharibi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambaye nchi yake ina zaidi ya asilimia 70 ya madini ya cobalt duniani, amesema mradi huo umeongeza matumaini kwa mataifa yao na kanda nzima, na kuongeza kuwa hatua hiyo ni msukumo wa mabadiliko ya kiuchumi na kijamii kwa mamilioni ya watu wao. Waziri Mkuu wa Georgia Irakli Kobakhidze ameapa leo kutokomeza upinzani aliyouita wa kifashisti nchini humo na kuzidisha kampeni kali ya serikali dhidi ya wapinzani wake. Waandamanaji waliokabiliana na polisi wakati wa maandamano yaliyofanyika nje ya jengo la bunge mara baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo kusema kuwa nchi hiyo itasimamisha mazungumzo juu ya azma yake ya kujiunga na Umoja wa Ulaya hadi 2028. Kauli hiyo ameitoa katikati ya maandamano makubwa ya wanaounga mkono Umoja wa Ulaya yakiingia wiki ya pili hivi sasa. Kobakhidze amewaambia waandishi wa habari kwamba watafanya kila linalohitajika kutokomeza kabisa ufashisti wa kiliberali nchini humo. Waziri mkuu huyo ameongeza kuwa mchakato huo tayari umeanza kufanyika na hatua zilizopigwa hivi karibuni zinaashiria mwanzo na mwisho wa ufashisti wa kiliberali nchini humo, akitumia lugha iliyofanana na ile iliyotumiwa na ikulu ya Urusi Kremlin kuwalenga wapinzani wake wa kisiasa. Kobakhidze pia alitoa wito kwa wazazi kuwalinda watoto wao kutokana na ushawishi wa vituo vya kifashisti wa kiliberali, akimaanisha waandamanaji wenye umri mdogo ambao wanashiriki katika maandamano ya usiku katika barabara za Tbilisi. Matamshi hayo yanatolewa siku moja baada ya maafisa wa polisi waliojifunika nyuso zao kuvamia makao makuu kadhaa ya chama cha upinzani na kuwakamata viongozi wa upinzani. Ufaransa leo imehimiza mahakama ya ICJ kufafanua sheria ya kimataifa inayohusiana na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, ikisema majaji wana fursa maalum ya kutoa maelekezo ya wazi kuhusu mfumo wa sheria. Ufaransa imehimiza mahakama ya kimataifa ya haki ICJ mjini The Hague kufafanua sheria ya kimataifa inayohusiana na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, ikisema majaji wana fursa maalum ya kutoa maelezo ya wazi kuhusu mfumo wa kisheria. Mwakilishi wa Ufaransa katika kesi hiyo Diego Costa amesema Ufaransa ina hakika kwamba vikao hivyo vya ushauri vinatoa fursa ya kipekee kwa mahakama kuchangia katika kutambua na kufafanua sheria za kimataifa kuhusu mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, na kuongeza kuwa maoni ya mahakama hayo ni ya kuaminika. Ufaransa ni moja ya mataifa na mashirika zaidi ya 100 yanayoshiriki katika vikao hivyo vya mahakama, ikiwa kesi kubwa zaidi kuwahi kufikishwa katika mahakama hiyo ya juu duniani.